Kanisa hii, spirit of death, vifo vya kiroho, vifo kwa washirika, vifo wa viongozi, na viamuru viachie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwa biashara zetu, roho ya mauti nyumbani kwetu, ndani ya nyumba yako, nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya mauti ndani ya nyumba yako, nakataa roho ya mauti ndani ya nyumba hii. Niko ndani ya nyumba hii, niko ndani ya nyumba hii, niko ndani ya nyumba hii, nakataa roho ya mauti. Niko kwa biashara hii, nakataa roho ya mauti. Niko ndani ya hii gari, nakataa roho ya mauti. Niko ndani ya hii kampuni, nakataa roho ya mauti. Niko ndani ya hii kanisa, nakataa roho ya mauti. Niko ndani ya kiwanja hiki, nakataa roho ya mauti. Niko ndani ya hii kazi, nakataa roho ya mauti. Niko kwa watoto hawa, nakataa roho ya mauti. Niko karibu na hii tumbo la mwanamke, nakataa roho ya mauti. Niko karibu na hii familia, mimi ni mtetezi wa hii familia, nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya mauti. Baba, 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 mpango wa shetani na ushambaratisha, mpango wa mauti kwa fedha na ushambaratisha. Ewe shetani, achia, achia fedha yetu. Roho ya mauti kwa mifuko yangu na ilani kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwa pochi yangu, kwa waleti yangu, kwa pesa zangu naivunja kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwa afya yangu naivunja. Roho ya mauti kwa mifugo naivunja. Roho ya mauti kwa familia naivunja. Navunja, navunja, vunja, piga, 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 piga makofi, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga mikono yako ikatae mauti, mikono yako ikatae mauti, miguu yako ikatae mauti. Ora bashakata, roho ya mauti kwa miguu yako naivunja, naivunja, naivunja in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Karabashakata, roho ya mauti inaoletwe na magonjwa ya sukari naivunja. Roho ya mauti inaoletwe na pressure naivunja. Roho ya mauti inaoletwe na ajali naivunja. Roho ya mauti inaoletwe na sumu naivunja. Vunja roho ya mauti, funga milango, sema nafunga. Inua mikono, sema nafunga milango yote, milango ya mauti. Inua mikono, sema ninafunga milango, ninafunga milango, milango yoyote iliyofunguka ya mauti ndani ya taifa, tunafunga milango ya mauti, tunafunga milango ya mauti kwa biashara zetu, kwa kazi zetu, tunafunga roho, tunafunga milango ya mauti. Karabakapoko takapa rindekekekekeke toshakapa, roho zote za mauti, mauti katika masikio ninatangaza iachie masikio. Mauti katika macho, macho yako ilitakia kufa, ninatangaza uponyaji. Mauti tumboni, mauti, mauti kwa suburia, mauti kwa chakula, mauti kwa sonda, mauti kwa juisi, popote kuna roho ya mauti ninaiondoa kwa jina la Yesu. Mauti kwa huduma naiondoa, mauti ya kiroho naiondoa katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumatatu hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Ibada maalumu ya kuvunja minyororo ya shetani.
Jumatano hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele.
Katika jina la Yesu.
Je, umefungwa na minyororo na haujapata watoto? Je, wewe mama, mumeo amefungwa na minyororo ya nyumba ndogo? Je, umefungwa na minyororo ya majini na unaota ndoto mbaya? Je, umesoma na umefungwa na minyororo ya kukosa kazi? Je, biashara yako imefungwa na minyororo na haitoki? Je, wewe ni mwanafunzi umefungwa na minyororo na unafeli? Je, umeajiliwa miaka mingi na umefungwa na minyororo ukakosa kupanda cheo? Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya Peter Nyaga aliyepewa kipawa cha kutambua na kuona minyororo ya shetani maishani mwako.
Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga ni kila siku ya
Jumatatu hii saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Jumatano hii muda ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Jumapili hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.